Volodymyr Zelensky ambaye ni rais wa Ukraine alisema kuwa uvamizi wa Kursk unaoendelea ulikuwa moja sehemu za mpango huo. Zelensky pia alisema mnamo Agasti 27 ya kwamba atawasilisha kwa rais wa Marekani Bwana Joe Biden akiwa na mpango wa ushindi tu wakati wa mkutano mnamo mwezi ujao, yani mwezi Septemba 2024. Rais huyo alisema kuwa pendekezo hilo pia litawasilishwa kwa makamu wa rais Kamala Harris na rais wa zamani Bwana Donald Trump, yani wote wagombea wawili wa uchaguzi ujao wa urais mwezi Novemba ya mwaka 2024. Kabla pia sijaendelea na ripoti hii, na kukumbusha kwamba pia kunalo grupu la WhatsApp ambako pia huko wanaweka video zote ambazo zinaonyesha mapigano live, yani mubashara kutoka mstari wa mbele au uwanja mapigano baina mwa vikosi vya Urusi na Ukraini, ambapo pia kwa mujibu na kanuni na masharti ya YouTube ya kwamba video hizo pia ni vigumu kuziweka hapa hadharani, hivyo pia unaweza kuzipata kupitia grupu letu la WhatsApp, ambapo ili uweze kupata taarifa hizo unapaswa kunipigia simu au kunitumia meseji ya neno "ni unge", na kisha ukishafanya hivyo basi unaweza kuwa na kiasi cha shilingi 1,000 ambako unaweza ukanitumia moja kwa moja au nipigie simu, kisha nitakupatia utaratibu zaidi. Kama utahitaji ushahidi wa habari hizi, basi unaweza ukanipigia simu ili pia uwe unaweza kupata matukio yote ambayo yanatokea kila siku katika uwanja mzozo huko Urusi, Ukraini, lakini pia hata Israeli, ambapo sasa unaweza kunipigia kupitia namba 0626619650, yani 0626619650. Unaweza ukafanya vitatu ambavyo nimekwambia, unipigie simu kwanza, ama unitumie neno "ni unge", au utume mwamala moja kwa moja wa kiasi cha shilingi 1,000 kisha nitumie neno "ni unge", nitakuunga moja kwa moja kwenye grupu letu la habari video kutoka huko uwanja wa mzozo. Rais wa Ukraini akizungumza kwenye jukwaa la uhuru la Ukraini 2024 huko jiji kuu la Kiev alisema ya kuwa uvamizi wa Kursk unaoendelea ulikuwa moja ya sehemu za mpango huo tangia hapo, ambapo alidai ya kwamba vitu hivyo vingine ni pamoja na ushiriki wa Ukraine katika miundombinu ya usalama duniani, kuishinikiza Urusi kusitisha vita kwa kutumia njia za kidiplomasia na kipengele cha kiuchumi, Zelensky amesema bila kufichua maelezo yoyote juu ya ripoti yake hiyo. Rais huyo alisema ya kuwa anaendelea kuleta mistari miekundu washirika wa magharibi wa Ukraine wameweka juu ya matumizi ya silaha ndani ya eneo hilo la nchi ya Urusi. Na pia aliongeza kwamba hawataki kabisa kuzungumzia hilo na ataendelea kulipeleka katika washirika wake wa magharibi juu ya kupewa ruhusa pia ya kutumia silaha ama silaha za makombora masafa marefu ili kushambulia maeneo ndani mwa nchi ya Urusi. Ukraini kwa muda mrefu imesema ya kuwa vizuizi dhidi ya matumizi ya silaha za masafa marefu vinazuia juhudi zake za kivita, wakati washirika wa magharibi wanaamini ya kuwa kuruhusu Ukraine kupiga kwa kina katika eneo la Urusi na silaha wanazozitoa inaweza kuwa sababu ya kuongezeka. Mnamo mwezi wa tano mwaka huu, Marekani iliweza kuipa ruhusa Ukraini ya kutumia mifumo mingi ya kurusha roketi za HIMARS, roketi za GMLRS na mizinga dhidi ya eneo la Urusi karibu na mpaka wa Ukraini. Lakini taasisi ya kitaifa ya afya ya Marekani ilisema ya kwamba karibu nusu ya visa vyote vya ugonjwa huo vimeongezeka sana, ambako pia Uingereza bado inakataza Ukraine kutumia makombora ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani na makombora yaliyotengenezwa na Uingereza maarufu kama Shadow Storm kwa migomo ndani zaidi mwa Urusi. Ukraine pia imetupilia mbali hoja hizo na imeimarisha shinikizo la kuondoa marufuku katika majuma ya karibuni kufuatia uvamizi wa Kursk. Zelensky pia alisema katika mkutano wa waandishi wa habari siku hiyo hiyo ya Agasti 27 ya kwamba wanajeshi wa Urusi walikuwa wakisonga mbele kwa kasi katika sekta ya Pokrovsk kabla ya operesheni ya Kursk kuanza rasmi. Na alipoulizwa na ripota wa kujitegemea wa Kiev kuhusu manufaa ya uvamizi wa Kursk kuhusiana na msukumo unaoendelea wa Urusi kuelekea huko Pokrovsk, Zelensky alidai ya kuwa mapema Moscow imepunguza sekta ya Pokrovsk na imekuwa eneo la mapigano makali, ambako sekta ya Pokrovsk imekuwa eneo la mapigano makali kwa miezi kadhaa, Na kitovu cha mashambulizi ya Urusi huko Donetsk. Zelensky alisema awali ya kuwa Pokrovsk, ambacho ni kitovu muhimu cha vifaa kwa vikosi vya Ukraini ambavyo vinasaidia operesheni zao katika eneo hilo, ikawa mlengwa mkuu wa Urusi baada ya mashambulizi yake ya Kharkiv Oblast kushindikana. Ambapo pia kwa mujibu wa tovuti ya ufuatiliaji ya umati wa watu maarufu kama Deep State, wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakiendeleza kwa kasi kuelekea Pokrovsk katika kipindi chote cha wiki 3 za operation inayoendelea huko Kursk. Mnamo Agasti 15, utawala wa kijeshi wa Pokrovsk uliwataka wakazi waondoke mara moja, kwani jeshi la Urusi lilikuwa takriban kilomita 10 kutoka nje kidogo ya mji huo, ambapo pia wanajeshi wa Urusi hawajarudi nyuma na wameendelea kushinikiza katika sekta hiyo ya mashariki ya mapigano, Zelensky alisema hivyo. Ambapo pia Zelensky alidai ya kwamba Urusi wanahitaji kama hali ilivyokuwa na Bakhmut, watatupa watu takribani 50,000 hadi 60,000 huko, utaiona utaelewa nambari hizi hivi karibuni. Lazima kuwe na ujanja, sisi sio wakubwa kuliko Urusi, rais huyo alisema hivyo. Katika mkutano huo wa amani alidai ya kwamba wanapaswa kuwa katika hali nzuri, bila shaka kila kitu kitaisha kwa mazungumzo, lakini wanahitaji kuwa na nafasi nzuri ya mazungumzo hayo. Ambapo pia hapo awali Zelensky alisema kuwa uvamizi wa Kursk nchini Urusi unahusiana na mkutano ujao wa pili wa amani wa Ukraini na ni moja ya hatua za kumaliza vita. Moja ya malengo ya operation ya Kursk Oblast ilikuwa ni kuhamisha idadi kubwa ya vikosi vya Urusi kutoka sekta zingine, hasa kutoka eneo la Pokrovsk na mwelekeo wa Kurakhove. Kamanda mkuu Oleksandr Syrskyi alisema hivyo. Rais Volodymyr Zelensky alithibitisha wakati wa mkutano huo na waandishi wa habari ya kuwa ukweli kutokana na shambulio la Urusi Agasti 26, jeshi la anga la Ukraini lilitumia ndege za F-16 kama sehemu ya kujilinda dhidi ya mashambulio ya makombora ya halaiki ya Urusi na drones, ambapo Urusi ililenga maeneo takribani 15 kati ya 24 ya Ukraini ambazo pia zilipatikana Agasti 26, ambako pia Urusi ilidaiwa kurusha makombora zaidi ya 100 na ndege zisizokuwa na rubani kama sehemu ya shambulio kubwa zaidi kuwahi kutokea angani dhidi ya Ukraini. Migomo hiyo ilipiga vituo kadhaa vya kiraia, nishati na mafuta, ikiwemo bwawa huko Kivu, sehemu ya mtambo wa nguvu ya umeme wa Kivu Hydropower, ambapo Zelensky alisema kwamba F-16 iliweza kutoa matokeo mazuri sana. Aliwaambia waandishi wa habari kama sehemu ya shambulio hilo kubwa waliweza kuangusha baadhi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani kwa msaada wa F-16. Ukraine pia ilipokea ndege yake ya kwanza aina ya F-16 mwanzoni mwa mwezi Agasti, mwaka mmoja baada ya washirika wake kuunda muungano wa ndege za kivita kwa ajili ya kutoa mafunzo na ndege kwa Ukraini.